Mimi nimekuja tuzungumzie moja tu kimsingi, tusaidie sana sasa hivi tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Kwenda kuzungumza na wananchi wajitokeze kwenda kushiriki kama walivyojisajili, kwamba uchaguzi utahusisha wale waliojisajili tu kwenye daftari la wakazi.
Mm. Ndio.
Wengine hawakwenda kwa kuwa walikuwa na vitambulisho
Naam.
au walikuwa wanasubiri wakiamini kwamba zitaongezwa siku kama ambavyo tunafanya kwenye usajili baadhi ya vitu vingine.
Ndio.
Kwenye mitaa wanachagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wengine watano ili kutengeneza watu sita watakaounda ile kamati ya maendeleo ya mtaa wao.
Mm.
Asilimia 30 inabidi wawe kina mama.
Mm.
Ni kubwa ikiwa ni kuhimiza amani ya nchi yetu, kwa sababu machafuko mengi yametokea duniani kwa watu tu kutokufuata taratibu, kwamba unalazimisha kuchaguliwa wakati aliyepanga uwe kiongozi ni Mwenyezi
Nashukuru. Ni ya muhimu sana. Mm. Hata sisi tunapohubiri, kinachofanya tufanye mikutano, tuwe na uhuru wa kuabudu, tuwe na uhuru wa kufanya yote tunayoyafanya ni kwa sababu ya amani iliyopo.
Kwa sababu ya amani.
Mm.
Kwa hivyo wazo la msingi la amani, hilo ndio wazo letu ambalo tunapaswa kulisisitiza.
Sasa.
Na hata mimi huwa nashangaa sana naposikia mtu anaacha sasa kuhubiri kile ambacho hasa tunapaswa kukisema kama viongozi wa dini.
Eh.
Sasa anaanza kuingiza mambo ya siasa wakati yeye kwa mfano sisi tunapokuwa viongozi katika imani au dini tulizo nazo, tuna waumini wenye itikadi ya vyama mbalimbali.
Tofauti.
Mm.
Sasa kama kiongozi wa dini unasema utasemea chama gani?
Mm.
Kwa sisi tunachohamasisha, tunao wajibu.
Ndio.
Jambo la kwanza kuiombea serikali.
Ndio.
Mm.
Jambo la pili kuitii serikali, kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu, hao ninyi mnapoongoza mmewekwa na Mungu.
Mmewekwa na Mungu.
Biblia inasema viongozi, serikali zote zimewekwa na Mungu. Na Biblia pia inawataja, inasema viongozi wa serikali ni watumishi wa Mungu. Na sisi kama watumishi wa Mungu hatuwezi tena leo ukasema mimi ni mtumishi wa Mungu alafu namsema mtumishi wa Mungu. Kama ni watumishi wa Mungu wote tunasaidia, na mimi ninapofanya huku Mungu ameweka wengine wafanye huku,
Mm.
Ndio.
na wote tuko kwa ajili ya kujenga amani na kuwasaidia watu wetu kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Hakika. Hakika.
Na hilo ndio tunapaswa kulifanya.